Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jina la striker wa zamani wa klabu ya soka ya Nkana FC ya pale nchini Zambia, hapa namzungumzia Walter Bwallya anayekipiga El Gouna FC ya nchini Misri, sasa limetajwa tena kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bwallya ni moja kati ya washambuliaji waliokuwa wanatajwa kutua kuichezea klabu ya soka ya Simba kwenye usajili mkubwa wa ligi kuu kabla ya kumsajili mshambuliaji wa Kibrazil Wilker da Silva Henrique. Hesabu za Simba ni kuongeza striker mwingine, kwani kwa sasa wanamtegemea Mnyarwanda pekee Meddie Kagere. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, uongozi huo umepanga kumrudia mshambuliaji huyo kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ya kumsajili ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Chanzo hicho kiliongeza kuwa hilo ni jina la kwanza ambalo limejitokeza kwenye usajili huo wa dirisha dogo, licha ya kuwepo kwa majina mengine, lakini Bwallya amekuwa akipewa nafasi kubwa sana ya kuweza kutua Msimbazi. Tayari kocha alishaikabidhi ripoti yake ya usajili kwenye uongozi katika kuelekea usajili wa dirisha dogo kabla ya usajili wenyewe kuanza. Kati ya mapendekezo yake kwa sasa ni kumsajili mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa zaidi ambao walionao John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Hivyo basi uongozi umeona urejee kwa Bwallya walimkosa kwenye usajili uliopita. Kama mambo yakienda vizuri basi watamalizana naye na kuja kujiunga na klabu ya soka Simba, alisema mtoa taarifa hiyo. Aussems hivi karibuni aliambia gazeti la Champion Jumatano kuwa lazima wasajili mshambuliaji mwingine mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao kama Kagere aje kutusaidia katika safu yetu ya ushambuliaji, kwani waliopo wengi ni majeruhi na pia hawajaweza kuwa fit. Hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi Novemba. Na hii ni kuonesha jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba imekuwa ikitaka kuboresha kikosi chake ili kuweza kuendana na kasi ya kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kile kikombe cha Azam Sports Federation Cup ambayo itaanza mwezi Disemba. Kwa hiyo ni kuona jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba itaweza kuimarisha kikosi ambacho ndicho kitaweza kuweza kutimiza malengo yao kwa msimu huu. Kama tunavyofahamu, Walter Bwallya, striker huyu kutokea Nkana Red Devils pale nchini Zambia, akitumikia Nkana msimu uliopita, alihusishwa sana na stori hizi za kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini mwishoni aliweza kujiunga na El Gouna ya pale nchini Misri ambao walitoa kitita kirefu sana kuweza kumtoa Nkana FC ya pale nchini Zambia. Lakini Simba baada ya kumgive up ama kutoweza kumpata Walter Bwallya kwenye dirisha kubwa, waliweza kumsajili Wilker da Silva Henrique ambaye mpaka hivi sasa hajatimiza hata dakika 20 za kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwenye mechi za mashindano. Utaona jinsi gani ambavyo amekuwa disappointive kwenye mikakati mbalimbali, lakini pengine mingine sio mipango yake, bali ni kama alivyopata injury na vitu vingine hajaweza kuwa fit kwa 100%. Lakini sasa klabu ya soka ya Simba haiwezi kasubiria mtu ambaye hawezi kuwa fit ama hajawa fit kwa takriban miezi mitatu sasa, hajaweza kuwa fit. Kwa hiyo huwezi ukabet kwamba huyu mtu ataweza kuwa fit kwenye msimu mzima, japo inaweza ikawezekana baadaye akaja kuwa fit na akapick, lakini sijui kama klabu ya soka ya Simba watamvumilia, na tetesi nyingi zinasema kwamba wako naye kwenye mazungumzo ya kuweza kumuondoa kwenye kikosi, yani kuterminate ule mkataba wake aliosaini na klabu ya soka ya Simba kutokana na yeye kutokuwa productive ndani ya kikosi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Wilker da Silva amedisappoint ile safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia John Raphael Bocco naye pia amekuwa na injury tangu mechi ya Azam FC ngao ya hisani pale iliyopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Takriban na yeye miezi takriban mitatu hajaweza kushiriki mchezo wowote wa klabu ya soka ya Simba. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwalimu Patrick Aussems amekuwa na crisis katika ile eneo la ushambuliaji la klabu yake ya soka ya Simba Sports Club. Lakini changamoto hizi mwanzoni mwa msimu hazikuonekana kwa sababu yule mtu ambaye tunamuitaga man of the moment Meddie Kagere alikuwa anatimiza majukumu yake kadri ambavyo jinsi inatakiwa. Kwa hiyo mechi za awali aliweza kufunga sana, lakini mapungufu yalianza kuonekana hasa kwenye mchezo klabu ya soka Simba iliyopoteza dhidi ya Mwadui FC, ndo mapungufu pale yalianza kuonekana. Lakini pia mchezo baada ya mchezo wa Mbeya City ikaja kutoka sare dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo Mashabiki wengi na vyombo vingi vya habari vikawa vimeanza kutrace mambo ambayo yanaikabili klabu ya soka ya Simba na ku outline hizi crisis ambazo mwalimu Patrick Aussems anakutana nazo katika kikosi, na ndipo mwalimu aliweza kukabiliwa na swali hili kutoka kwa waandishi wa habari kwamba kwa nini hakumtumia Wilker da Silva kwenye mchezo ule, na akasema kwamba jamaa hayuko fit kwenye asilimia zinazoweza kumfanya yeye aweze kushiriki mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho very disappointing, lakini pia inaweza kutoa mwanya sasa kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kumtafuta Walter Bwallya. Watu wengi wa Simba, tetesi hizi zilizokuwa zinazunguka wakati dirisha kubwa la usajili likitoka, walikuwa wanafurahia sana tetesi hizi ama wana wish kwamba Walter Bwallya aweze kuja kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha uwezo sana sana kwenye mechi ya dhidi ya Simba. Kama utakumbuka mechi ya kwanza kule Kitwe nchini Zambia aliweza kuonesha sana uwezo mkubwa, lakini uwanja wa Taifa pale aliweza kufunga goli ambalo lilitanguliza Nkana japo kwa dakika chache kabla ya Mkude kuweza kusawazisha na Kagere kuweza kuandika bao lingine. Kwa hiyo watu wengi wa Simba walikoshwa na uwezo wa Walter Bwallya. Kwa hiyo waliposikia tetesi hizi kwamba anaweza kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ilikuwa ni kitu ambacho kinawapa tumaini kwamba watapata mtu ambaye atakuja kukava ile nafasi iliyoachwa na Emmanuel Arnold Okwi ambaye mpaka sasa Simba ina struggle kuweza kupata mbadala wa Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo tetesi hizi tena wakati zinafufuka zinaweza tena zikatoa matumaini kwa benchi la ufundi, labda kama wanajua ni ukweli, ama kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuona jinsi gani ambavyo wataweza kuboresha safu yao ya ushambuliaji kuelekea kwenye kutetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama Magori ambavyo aliwahi kushauri hapa kipindi cha nyuma kwamba dirisha hili dogo la usajili ni muhimu sana kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutengeneza timu nzuri ambayo licha tu haitatetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia itaweza kujiandaa vizuri na michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kuona klabu ya soka ya Simba inatafuta forward ambaye wataweza kupea naye kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia kwa ajili ya kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, au sio? Hebu niachie comment yako wewe, unadhani Walter Bwallya anaweza kuja kuwa partner mzuri wa Meddie Kagere ama atakuja kuwa kama Wilker da Silva Henrique?
Bana, kufika hapo mimi sina la ziada. Go by the name Azarali and this is Azarsports. Muchas gracias.